Kufanikiwa kwa maandamano jana, mimi niseme jana tumefanikiwa kwa sababu ukiangalia nguvu iliyotumika unakuja kukamata zaidi ya watu 100 kwenye taifa hili. Bajeti ya serikali iliyotumika, polisi wana zaidi ya siku 5 watu wametolewa Bukoba, Karagwe, sijui Mpanda huko Rukwa, Tabora. Polisi wamebebwa kwenye magari kwa bajeti kubwa ambayo nimetoka kuiongelea hapa. Tumefanikiwa kwa sababu mimi gharama yangu jana ilikuwa ni chupa ya maji na miguu yangu. Kwa serikali Chama cha Mapinduzi imetumia mabilioni ya pesa jana kudhibiti tu waandamanaji wa wapenda demokrasia na haki katika taifa hili, kupinga ukatili, mauaji yanayoendelea katika taifa hili. Kwa hiyo unaweza ukapima gharama ya pesa ambayo jana serikali imetumia kuwalipa posho na watu wamekula wali jana, kuja kutukamata ambao hatuna silaha, hatuna hata mawe. Kwa hiyo kwa maandamano ya jana tumefanikiwa kwa sababu jana tumewapeleka mpela mpela jeshi la polisi kiasi kwamba hiyo pesa sidhani kama wanaweza wakaireplace na kitu gani. Sasa tukiamua Chadema kwamba kila wiki tu tunafanya maandamano ya kupinga ukatili na mauaji katika taifa hili, watatumia kiasi gani cha pesa? Kwa ushauri wangu kwa serikali ya Samia, ingewekeza hiyo pesa kwenye mambo ya msingi ambayo nimeyataja hapa, ni huduma za msingi za Watanzania ambayo ndio mahitaji yao, kuliko kushughulika na Chadema. Chadema iko mioyoni mwa watu, watu wataendelea kuandamana, na kama huamini, kuanzia uchaguzi wa serikali za mitaa kwenda uchaguzi mkuu, watu watamwadhibu Samia na vijiji vyake na vitongoji kwa kuwanyima kura. Haya maandamano bado yataendelea ndani ya mioyo ya Tanzania na hatutakoma. Kwa hiyo kwa maana ya dhana hiyo, tunasubiri chama chetu kutoa tamko jingine kwamba sasa nini kinafuata baada ya sasa, kwa sababu siamini kwamba kwa nguvu iliyotumika jana kwamba serikali hii imesikia. Hii serikali sio sikivu, ni sikio la kufa tu. Jana nilishikiliwa na jeshi la polisi tukiwa mimi na wenzangu baadhi, kwa madai ya wao kwamba sisi tulikuwa tunaandamana bila kuwa na kibali cha maandamano hayo. Nadhani taifa linajua. Kwa hiyo baada ya kushikiliwa kutokana na hizo tuhuma zao kwetu, lakini tukapelekwa kwenye kituo cha polisi pale Oysterbay ambako mimi na viongozi wenzangu ukiwepo viongozi wakuu wa chama tulishikiliwa pale, ukiwepo na mwenyekiti wetu wa chama taifa Freeman Mbowe. Lakini majira ya usiku tuliachiwa na tulinyang'anywa simu zetu, lakini baadaye tukawa tumepewa. Mimi kama simu yangu nimepata leo. Kwa hiyo kulikuwa na mazingira kama hayo. Lakini baada ya kuhojiwa na kuambiwa kwamba kuna uvunjifu wa amani na vitu vingine, kimsingi hakukuwa na hoja za msingi, kwa sababu maandamano yetu yalikuwa very clear na hoja za msingi ambazo mwenyekiti wetu Chadema Taifa aliziaddress kwenye taifa kwamba tunakwenda kuandamana tarehe 23 kwa madai ya msingi kabisa ambayo kamati kuu ya chama ilikaa na ikapitisha azimio hilo, na mwenyekiti wetu Mbowe alituagiza sisi viongozi wa mikoa kuhakikisha tunaratibu maandamano hayo na kuhakikisha tunashiriki Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi niko hapa Dar es Salaam kwa sababu kwanza ilikuwa lengo la kushiriki maandamano na kuunga mkono kauli ya mwenyekiti wetu Mbowe kushiriki maandamano hayo ya kupinga utekaji, mauaji ya watu kupotea, wanachadema na wanasio wanachadema, lakini pia taifa limekaa katika giza, ustawi wa wananchi kuishi katika haki na ustawi wa haki, demokrasia, hali ya usawa haipo na mauaji yanaendelea, lakini vyombo vya dola vimekuwa havichukui hatua kukamata watu na kuchukua hatua za kimahakama washtakiwe, lakini mambo hayo yamekuwa yanatokea mara kwa mara. Kwa hiyo mwenyekiti wetu baada ya kukaa kikao kile na sisi viongozi wa mikoa kupewa agizo la kuhakikisha tunapinga mambo haya, lakini pia tuna organize watu kuja kupinga hili giza la mauaji ya viongozi wetu ambao wamekuwa yanatokea kila siku. Kwa hiyo niko hapa kwa sababu ya kutekeleza kwanza azimio la kitaifa, kwa sababu Chadema tunaamini katika umma. Kwa hiyo tunaamini katika umma. Kwa hiyo kuja hapa ni kutetea wananchi wetu ambao ndio wanapotea, hata wasio na Chadema. Tumekuwa tunapiga kelele katika nchi hii. Mambo ya utekaji na vifo vinavyoendelea katika nchi hii sio katika mkoa wa Dar es Salaam tu. Niko hapa kuwakilisha wananchi wa mkoa wa Katavi ambao kimsingi pia Kuna baadhi ya watu wamekuwa wanatekwa na kuumizwa na matukio haya yamekuwa yanatokea hata katika mkoa wangu wa Katavi katika majimbo yote matano. Lakini tumekuwa tukitoa taarifa kwenye jeshi la polisi, usalama wa taifa, baadhi ya watu ambao wamekuwa wanahusika na matukio haya moja kwa moja. Serikali ya Tanzania imekuwa haijali ustawi na haki na usalama wa wananchi wao. Kwa hiyo matukio haya nadhani wa ndugu waandishi, hata mwaka huu kuna tukio ambalo lilitokea katika mkoa wangu wa Katavi, na mimi kama mwenyekiti nilipinga hili jambo. Sativa alichukuliwa hapa Dar es Salaam kwa maelezo yake kwamba alikamatwa na polisi na akateswa na kuumizwa na kupigwa risasi na akatajwa baadhi ya watu ambao walihusika kumshambulia, lakini baadaye alikuja akatupwa katika mapori ya mbuga za wanyama katika mbuga ya Katavi National Park. Mpaka leo lile tukio waliohusika hawajakamatwa. Kwa hiyo niko hapa sio kwa sababu tu ya kuendelea kupinga mambo yanayoendelea kutokea katika maeneo mengine. Mimi kama mwenyekiti wa mkoa ni muhanga wa matukio haya katika kata mbalimbali katika mkoa wa Katavi. Ukienda jimbo la Nsimbo kuna kata ya Sitalike, kuna mauaji mengi yametokea mwaka huu, zaidi ya watu 6 wamefariki katika maeneo mbalimbali. Kata ya Sitalike ambapo kuna mgogoro wa ardhi, tulishapigia kelele tukatoa taarifa kwamba mauaji yanatukia hapa kwa sababu serikali pamoja na jeshi la polisi ambayo tulitegemea litalinda maslahi na ustawi wa Tanzania limeshindwa kulinda mali na ustawi wao na haki yao ya kuishi. Haya mambo tumekuwa tunayapigia kelele, lakini ukienda katika maeneo mbalimbali, ukienda jimbo la Tanganyika kuna kata ya Sibwesa, ukienda Ikola, Isengule, Kapala Msenga, ukienda Uhafwe, kuna migogoro mikubwa ya ardhi ambayo imepelekea wananchi kuuawa, na serikali, viongozi wa serikali, wateule wa rais wamekuwa wanatoa kauli ambazo zimekuwa sio kauli za kuponya taifa, imekuwa ni kauli za kisiasa na kuacha wananchi kuendelea kuumizwa na hao watu wanaitwa wawekezaji, lakini pia serikali kushindwa kutatua migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Mimi ni muhanga katika mkoa wa Katavi. Leo tunaongelea mkoa wa Katavi, ni mkoa ambao unaongoza kwa matukio ya watoto kulawitiwa, kuuawa, kufanyiwa vitendo vya kikatili. Wiki mbili zilizopita kuna mama na watoto watatu wamechinjwa, lakini wiki iliyopita tu kuna mwili umeokotwa wa baba mtu mzima katika shule ya msingi Kashato. Wananchi wamekuwa wanatoa taarifa, lakini jeshi la polisi baadhi yao wamekuwa hawachukui hatua za mara moja kuhakikisha wanakomesha haya mauaji ambayo jana tarehe 23 ndio ilikuwa siku ya sisi kama wanachadema na wapenda demokrasia na haki nchini kutetea ili tutoke katika hili giza la mauaji na utekaji unaoendelea katika taifa letu. Kwa hiyo madai yetu jana yalikuwa ni ya msingi kabisa, wala kulikuwa hakuna namna yote ya serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Samia Suluhu Hassan kutumia nguvu kubwa ya jeshi la polisi, kutumia mafuta, posho, magari, kutuumiza, kutuweka kwenye lock up. Watu wameumizwa, wameteswa jana, watu wameshindwa kufanya biashara. Wangeweza kuwekeza hii nguvu ya kutumia mafuta ya petroli na posho za jana kwa hawa polisi ambao wengine wametolewa kwenye mikoa ya jirani, wangeweza kuwekeza kwenye hizi shida ambazo zinamgusa Mtanzania moja kwa moja. Watu hawana dawa, barabara hazipitiki. Tunakwenda kipindi cha masika, mimi natokea mkoa wa Katavi, tunakwenda kipindi cha masika, barabara nyingi hazipitiki, watu wanakufa hospitali, hakuna dawa. Lakini leo hata kama ukitoa taarifa kwa jeshi la polisi kwamba unahitaji mtuhumiwa wako akamatwe kwenye 1 2 3, wanadai gari halina mafuta. Kwa hiyo wewe kama mtoa taarifa utoe hiyo pesa ili mtuhumiwa wako akakamatwe. Kwa hiyo nadhani mambo haya tutaendelea kuishauri jeshi la polisi, japo hatuliamini kwa 100% kwa sababu matukio haya tumekuwa tunatoa taarifa kwa jeshi la polisi, lakini hatua hazichukuliwi. Leo tunaongelea mauaji haya ambayo nimeyasema. Niko hapa kuwakilisha watu wa mkoa wa Katavi, wamekuwa ni wahanga wakubwa. Ukienda katika jimbo la Mpanda mjini, kata Kakese, kuna mauaji ya watu walitokea pale, walichinjwa zaidi ya watu 7, familia moja ya mzee Muhangwa. Mpaka leo serikali haijatoa majibu. Wale watu wanaishi katika hofu. Hatuwezi kuwa na taifa ambalo linaishi katika hofu. Serikali na dola ambayo tulitegemea itulinde, kwa sababu tunawalipa kodi ili watulinde, halifanyi wajibu wake.
Matokeo yake watu wamekuwa wanaishi katika hofu, wanaishi katika umaskini mkubwa, watu wanaogopa kujiendeleza kwa sababu leo hata kama nikiwa na mali usalama wa mimi kuishi kama Mtanzania unakuwa ni mdogo. Hata tukitoa taarifa katika vyombo vya dola havichukui tahadhari. Kwa hiyo ushauri wangu mimi, aidha kama umefanyiwa kazi, kwa sababu hata katika madai ambayo tunayatoa, serikali ya Chama cha Mapinduzi haijawahi kuyafanyia kazi. Kwa hiyo ni rai yangu, madai haya ambayo tumekuwa tunayatoa mara kwa mara, watu kupotea, tunahitaji Deusdedith Soka arudishwe akiwa hai. Vifo mbalimbali vimetokea, nimeeleza hapa. Mwenyekiti wangu wa jimbo la Kavuu ana wiki mbili mpaka sasa anaendelea kufuatiliwa na magari yasiyokuwa na plate number. Ametoa taarifa vituo vya polisi, hakuna hatua iliyochukuliwa. Kwa hiyo tunataka ili afe nani ili ndio tuweze kuchukua hatua. Kwa haya mambo yanaumiza, ukiona watu tunaingia barabarani kutetea na kukosoa vitendo ambavyo vinafanyika na vinavyofanya jeshi la polisi, yanakuwa yanaumiza, kwa sababu tunapotoa taarifa vyombo vya dola havichukui hatua. Kwa hiyo ni rai yangu kwamba wananchi wasianze kuchukua hatua mkononi ikaonekana kwamba Chadema wanahamasisha wananchi kujitetea. Sasa ni wajibu wa serikali kuhakikisha, tunajua usalama ni mdogo na wao wenyewe hatuwaamini katika haya ambayo tunayapigia kelele, lakini ili tusifikie huko kwa wananchi kujilinda, ni wajibu wa serikali kuhakikisha inachukua hatua na kufanyia uchunguzi matukio yote ambayo tumekuwa tunayapigia kelele katika taifa hili.